Nimekuita umeone mambo hayo, nimekutanisha chiazi na huyu. We kazi kukaa ndano tu kila saa unakaa ndano. Mimi nishangaa usikae ndani kama zindiku.
Sasa mbona unanisema baba, mbona unanisema?
Ah, mimi ninakueleza ukweli, wewe unakuwa zumbukuku ulimwengu uko huku. Kaa nje Mungu akuone. Mtoto kama anapita tu anapita au nani. Mimi niseme oh, unasema mimi usini bahati nini nini. Mara hivi na vipi?
Baba nimekuelewa.
Umeone? Kaa nje, si unakaa tu ndano.
Kwa hiyo kama nikichomeka mimba utanitetea?
Sasa kumbe nini? Ndio wanaume wenyewe huo.
Ajira.
Watu wanakaa wao wanapita watu uonekane unakaa. Changamkitende hiyo, mimi nimekuita na maana yangu.
Maana yako.
Mimi niko nakukutanishi wewe hujui mpaka mtu anaondoko.
Hii nzuri hiyo. Hii nzuri.
Umeona?
Hii nzuri.
Sikae sana ndani.
Nikikaa ndani nitakuwa
Utakuwa una matundi yoyote. Utakosa matundi.
Matundi?
Ah.
Kumbe matundi matamu eh?
Sasa kumbe nini?
Haya, sawa nimekuelewa. Mimi nitafanya hivyo.
Wewe ukakae na hapo nje mtu akuonioni kidogo unapeleka salamu zako zinakwenda vizuri.
Mimi sasa nitaanza kupangilia saa hizi. Nitaanza kupangilia kile kitu kina kazi.
Tena unaona kazi. Mimi nilikwambia tena kaje. Yeye anabidi kwa ajili yako, iache kule male changamko mtoto huyu.
Jamani.
Ongea naye sawa?
Sawa.
Usiniangushe.
Lakini kila kitu kiko sawa eh?
Cha upepo huyu. Oh.
Sawa.
Nimechoka.
Hayo kana mwenzio.
Sawa, hakuna shida.
Afu yule mzee asikuumize kichwa. Yule chigoa sasa hivi tulia, yani kula nyama nyamaza. Mimi nishapita naye waone tunasebenza.
Du. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu mzazi. Mpaka mzee kapita fiu au pepo. Mama yangu we, no inamuuma. Mama yangu. Hivi nilikuwa naenda huku.
Shidi majo. Odo.
Kumbe wewe mzee.
Wewe ukewa.
Ni mimi. Vipi?
Asafi unakaa hapa.
Sasa unauliza mzee, mimi sina kaa hapa siku zote. Nakaa hapa.
Ndio nyumbani kwako hapa.
Hii nyumba ya kwangu naweza kusema na ya mama yangu mzazi, yani kipenzi, kipendalo wangu.
Mnakaa wote.
Nakaa wote.
Ah, bwana nimefuata maji bwana.
Unataka maji?
Kumbe unakaa hapa mwanangu.
Hatari sana. Maji si ulikuwa nayo pale nyumbani au yameondoka?
Mimi nimestaafu mzee bwana. Kwa hiyo kila kitu kimestaafu pale nyumbani.
Okay. Kwa hiyo wewe ukupata kiinua mgongo yani.
Ah, bwana. Kino mgongo nilipata lakini kimeisha.
Sema wewe mzee wewe, yani mzee wewe kweli ni mnafiki mzee, mnafiki wewe.
Kwa nini?
Yaani wewe mpaka ulikuja ulimwacha mama wewe, inaonekana ulikuwa unanawili nawili, yani mambo yako vizuri kabisa.
Mwanangu mimi na shida ya maji.
Shida maji unachota, yani maji usio na wasiwasi. Maji tu. Maji mbona yapo? Si unaona yapo maji mengi, utachota tu maji.
Sawa sawa. Unasema nilimwacha mama yako.
Yaani ulipomwacha mama wewe, ulikuwa umenawiri, umependeza, nasikia kitambi kilikuwa kinameremeta mafuta.
Yeye mwenyewe alikuwa anataka kunifuata. Mimi mama yako mwenyewe hataki kunifuata. Alikuwa na jitengo. Umeona? Mimi nilikuwa namuita mara kwa mara.
Nasikia kabisa ulikuwa unapenda kabisa vitoto vya 2000 vile, yani vyenye
Akipindi kile 2000 bado.
kama vinavyopita pita huko.
Ah, mama yako alikuwa amezubaa sana bwana. Mimi nimwambia changamkite endi.
Kama ulivyokuwa unachangamkia wewe tenda za vitoto vya Yaani wewe mzee ulibidi upate mafao yako sasa hizi wewe unakula.
Changamkidile. Yaani mwanangu acha tu. Ndio.
Sasa wewe mzee kabisa sasa hizi unabeba mizigo hivi. Maji.
Nimepigiko.
Umepigiko.
Nimepigiko bwana. Si unajua tena.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Mambo ya nani yale mwanangu. Maji yanakuwaje sasa?
Sasa maji. Maji utachota. Yaani mimi hapa ninachojiuliza kwanza, wewe mzee kuto kuzingatia mafao yako. Yaani umeajiriwa, umetoka kule, una hata mia mbovu. Sasa hivi unaishi maisha magumu, umekongoloka. Yaani sasa hivi kama hapa, hapo tawala, wewe si unaona?
Okea ulijenga mwenyewe hapa Sasa kuna kwako na maji ulivuti mwenyewe.
Sasa mzee swali la kuniuliza hivi.
Mimi nimweleze mama yako kwa nini yeye alikuwa ameshindwa kukaa karibu na mimi. Unaona?
Nani enjoy. Wewe mzee akaka tulimtimua kabisa toka kwangu.
Nani alimtimua? Nani alimtimua?
Wewe ulimtimua mama wewe?
Mimi sijimtimua. Mimi sijimtimua.
Wewe ulimtimua mama kabisa, nilisikia taarifa zako zote nishapata.
Wewe amekushitakiwa.
Lazima aniambie mimi si mwanange, mwanao, mwanake, mtoto wake.
Okay bwana, tutakumbushani bado, ngoja nichote maji.
Lakini wewe mzee nitaka nikwambie kitu kimoja. Unajua saa hizi haya maji wewe inabidi uchote kwako pale.
Ndio.
Sasa hizi mzee unatembea kwako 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 unakuja kuchota maji hapa.
Madeno hela sina na siku anakuja kukata. Mpaka nikawa mara mwisho nikawa naibi maji. Ndio wakachukua na mpira wenyewe wote wakunirudishia.
Ile ulikuwa unaonga.
Kuonga nani?
Yaani kuonga watoto 2000.
Kuonga watoto 2000? Na waonga wanachukua.
Walikuwa wanachukua.
Alafu mimi baba yako juu kewa.
Ila mama alikuwa achukua. Sema nini? Yaani hapa mzee wangu. Maji hapo uchoti.
Unasemaje?
Yaani wewe kumbe ulikuwa unaonga, alafu mama yangu hutaki kumzingatia.
Kumzingatia nini sasa mama yako mwenyewe mimi nikumwambia tuongozane hatako.
Hapa maji uchoti.
Unasemaje wewe?
Uchoti maji.
Yaani ndio umenisimamisha muda usinge niambie mapema.
Nimekusimamisha ili niangalie kitambi saizi kimenawili au kimepungua. Naona
Ukiwa una adabu, mjinga nini ukiwa wewe? Mbavu kabisa wewe. Kwani ninyanyasi mimi nyumbani kwako mimi na utaoni mimi nakupa laana ya maji. Utaona kama maji yatatoka tena hapo. Mbavu kabisa.
Time ago.
Ndio umenipatia futa.
Sasa twende ndani.
Babu siendi. Ili futa babu, shika koti ili hapa.
Utakwenda wewe?
Babu siendi bwana babu. Ni nani nizame babu? Ili futa.
Ngoja nitumie mbinu za kijeshi.
Babu, Babu, nimechukua hii hapa babu.
Utakwenda uendi? Huyu ndo imba ile nyimbo ile. Oh baby mwenzako mimi nawashwa pabaya. Sasa unawashwa wapi mpaka unawaambia watu wewe unawashwa pabaya nyimbo za sasa hivi jamani? Hata tafute mchumba.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu kuna viji mambo ukiyakanyaga baba mkwe anakuuliza vibaya.
Sijui ndo nani tena.
Karibu mtaani kwetu, mtaani utajifunza mengi.
Au
Twende ukweni tukakutambulishe, wazazi na wakujue, hiyo asili ya mtaa wetu.
itakuwa ndo hii bwana we. Halo.
Fika vibaya unaondoka vibaya.
Sasa wewe mbona nakusubiri hapa, mbona utokei? Si nipo hapa nje hapa nakusubiri, mbona utokei sasa? Nishajinoa. We mama Mele, samahani mwanangu, samahani. Namba sijaijua, nisamee bure mwenzako. Usiongee maneno hayo mwanangu. Jamani, sio lazi, nisamee mimi, nisamee mwanangu mimi. Usimwambie mama yako, sawa? Amna, nilikuwa napiga namba serikalini ndio umepokea. Nisamee bwana. Halo. Haki ya Mungu wala. Yaani hapa kama shughuli imeingiliwa na mvua, mashewa na kula wima. Nimempigia mwanangu mzazi. Ya moto hii. Sijui itapoa lini. Huyu sasa anakuja.
Babu.
Kazi hiyo.
Babu.
Karibu bwana.
Nimekukuta mzee umetulia, umerelax.
Miguu bwana, taratibu miguu.
Basi sasa sije kukanyaga mzee wangu.
Na uwezi kunikanyaga.
Babu.
Maraba. Vipi?
Kama kawa.
Bwana karibu sana bwana.
Unajua nimetembea huko mbali huko.
Ndio.
Alafu wauni wa huko wani wanaleteleta kuzingua, nimepita sehemu wanataka kunikaba eti. Wanataka wanikabe eti, wanataka wanikabe mimi yani namba 6 6 namba. Wanataka kunikaba. Mimi nawaangalia tunawazumu, hawajui pigo zangu mimi.
Unataka kuwakaba wewe au kwa kukabe wewe?
Mimi ndo wanataka kunikaba, si wananichukulia ile baridi nini unyama mwingi. Wananiona mzee nimekula kodi, si unajua madini haya babu. Wewe unaionaje?
Toka lini kuruti akawa komanda?
Kuruti
Umeshtuka.
shida yako unashtuka shtuka vitu vidogo vidogo kama hivi kidogo umeshtuka kidogo umeshtuka. Kwa hiyo
Sasa mbona umekuja umevaa singlendi kama bajaji, kuna tatizo?
Cha kwanza babu, mimi kufika huko sio shida. Yaani hilo linajulikana wazi. Mimi kwa babu yangu nimeona bora leo nije nitulie kwa babu yangu, mambo mengine yanaenda. Nimemwaga bibi mkubwa, si unajua tena. Sina mambo mengi.
Sawa. Kuna tatizo lolote?
Tatizo? Yaani mimi na tatizo?
Mimi nikwambie kitu kimoja tu wewe ambacho wewe ukijui. Wewe nakujua vizuri toka uko mdogo.
Yes, babu yangu sinamjua.
Sijui umenielewa. Mimi ndo nilikupiga, nilikuwa nakupiga maji ya kopo kwenye mwili wako.
Ulikuwa unanipiga tena maji ya kopo?
Kwenye mwili wako. Kwa hiyo wewe nakujua vizuri. Wewe kuna kitu wewe umefanya wewe.
Mimi sijafanya kitu babu. Sina mwenyewe mambo mengi yani nikitulia nimetulia, nikiamua kukaa zangu mambo yangu napiga vitu vyangu unyama.
Nakusikitikia sana wewe.
Nimefanya nini babu? Mimi sijaelewa hapo.
Wewe kwanza nakaa naangalia. Wewe hiyo tabia wewe ya wizi wewe umeanza lini? Umekuwa mwizi, umekuwa tishio kwenye huu mji. Kwa nini unakuwa hivyo? Alafu haukutosha huo wizi, umekuwa mbakaji.
Nimekuwa mbakaji tena mimi? Toka lini mimi nimekuwa mbakaji?
Kwani mimi sijui kesi zako wewe?
Hizi kesi mimi wananisingizia babu. Mimi sio mbakaji. Alafu wenyewe wananijua mimi namba 6, 6 namba yani. Nikiamua kuwa smart na kuwa smart. Wauni wote mimi wananijua. Na ndio maana nimefika kwa watoto wadogo wanataka wanikabe mimi. Yaani mimi angalia ala wazazi tu wale.
Punguza.
Sikiliza babu. Sijetoroka, sijeiba wala nini. Mimi nimefika hapa kwa babu yangu nikasema leo naenda kuchili kwa babu kubwa. Naenda
Sikiliza. Mimi kwa taarifa yako, mimi hiki kipindi watu wanaitwa sijui Panyarodi. Mimi Panyarodi ndo nilianzia mimi. Ndo nakwambia hivyo. Mimi nilikuwa na baka. Tena mimi nilikuwa na baka, so balale au panzi au balanguru, nilikuwa na baka mimi mwenzangu. Nishawahi kumbakaga nani bwana? Nani huyu bwana? Ni msanii tu maarufu maarufu huku kwenu mjini huku. Baada ya kumbaka pale basi ikawa haina jinsi.
Sasa mimi nilikuwa nashangaa kwamba kwa nini watu wananisema kumbe kwenye ukoo wetu kulikuwa na mbakaji. Yaani ndio pigo za mbakaji ndo zinaenda hivyo yani.
Ndio nisikilize sasa, baada ya kustaafu hiyo mpaka sasa hivi nakula mapensheni yangu. Baada ya kumbaka watu, oh, mzee Chupi kabaka kabaka pale, wakapelekwa mpaka polisi.
Acha wewe.
Akapata mimba. Sikia bwana. Sasa watu pale, jamani, mzee Chupi kabaka kabaka, nikachukuliwa mimi huu mpaka jela baba.
Star huyo mzee Chupi.
Kupelekwa jela pale, watu si wanashangiliwa nyapala. Mimi walikuwa wananishangilia mzee Chupi, mzee Chupi.
Kama namuona mzee Chupi.
Wananijuaga kule. Mimi na geto langu kule. Basi kufika kule huwezi amini, nikakutana na Pididi.
God have mercy upon us.
Babu, hapo umenipiga chenga. Pididi tena huyu huyu namjua sisi au Pididi mwingine?
Huyo huyo Pididi.
Huyo Pididi ambaye amekamatwa huyu.
Huyo huyo Pididi nimekutana naye kabisa. Baada ya kukutana naye na mimi nikambaka. Pididi nimebaka mimi wewe.
Mama yangu huyu Pididi.
Nimembaka yule. Sijui. Mimi mchezo.
Hapo ndo umenipiga. Wewe umembaka umebakwa?
Wewe subutu nimembaka. Si tulikuwa wote mahabusu. Mimi nikudanganyeni, si tulikuwa hapo mahabusu.
Mahabusu ya wapi?
Sina nini hapa bwana.
Wapi?
Sitaki shari.
I don't want peace.
Yaani katika siku ambayo umenipiga, umenipiga kizinga, nimeshindwa kuelewa hapo hawezi kumbaka Pididi. Kwa sababu Pididi mimi namjua mikato yake. Akiamua kuamua la kwake ndo anaenda hivyo. Kwa sababu tuseme tu kweli, babu wewe ulibakwa, ukapididiwa yani.
Tuachane nayo, wewe unapoelekea soko nzuri bwana.
Najua, hebu nipe tano.
Basi kilichonitokea baada mimi ya kuwa jela kule, maana mimi nilikuwa natembea na mipanga mipanga yani.
Mipanga ile unapachika hapo ni.
Mipanga shaa ila sio TMK. Basi kufika yule mwanamke miaka 9 eti miezi 9 akajifungua, huwezi amini alichojifungua.
Miezi 9, miezi 9. Kweli sawa.
Miezi 9 alichojifungua, huwezi amini. Kajifungua mapanga haya na nyundo 2 na bisibisi moja.
Yesu!
Babu, naweza nikapata maji ya kunywa labda kama naona kama sielewelewi vile.
Sasa watu anasema pale si alibakwa na Panyarodi, ndio maana nikakwambia nilikuwa naitwa Panyarodi. Ndio maana
Sasa unajua nini babu? Hapa sema nini? We mwanangu. Yaani au ni mwenetu.
Mwanao nani koma we nani mwanao?
Sawa.
Na wakati mimi babu Babu yako nani mwenyewe?
Asa wa msela wangu yani. Sema babu nini? We six number yani. Yaani ile namba ambayo inasimama. Kwa sababu gani? Mimi naambiwa kwamba wewe bwana wewe unazingua, unakaba, unaiba. Mimi nilikuwa najiuliza, yani kwa nini niko hivi? Kumbe kwenye ukoo wetu kuna mtu kama huyu. Ndio wewe babu.
Huo ulisi.
Ah, nimelisi eh.
Vya kulisi vinazidi.
Unanipa asilimia ngapi hapo sasa babu?
0 0 0 0 0 1.
0 0. 001. Kwa hiyo sasa hivi nikipita mtaani niambie 001 ile.
Ila kwa sasa hivi, zamani sisi tulikuwa hata tukipigwa tunapigwa huku huku tunasemwa taratibu tunapigwa huku watu wanakuimbia matarumbeta.
Yeah.
Lakini sasa hivi wakikupiga huku anakusema, mwisho wa siku huku anakupiga moto.
Wanakupiga moto.
Huku kwenu mjini
Lakini sasa mimi ndo nawapiga moto, yani wakizingua watoto wadogo wale wanaimbi chochote wale. Mimi ndo najua yani, najua mipango yao yote kila kitu. Kwa hiyo taarifa zote mi naelewa yani.
mnazo.
Six number yani namba 6 yani. Si unajua hatunaga kulemba. Sema nini babu? Leo mimi nimekuja kuchili huku. Si unajua.
Chili si pilipili.
Sio pilipili. Yaani mimi nimekuja kuchili huku leo, nimekuja kuchili kwa babu, yani nimekuja kutulia yani nipunguze kidogo stress nini. Yani hivyo yani babu.
Unataka kupunguza stress.
Nipunguze stress yani. Si unajua tena six number kama ukipiga vile vitu unabidi kuna muda unatulia na babu yako anakupa madini ya zamani.
Wewe unatakaje yani? Sijakuelewa hapo vizuri vizuri.
Yaani mimi nataka nilale na wewe leo. Yaani sio nilale na wewe, yaani babu yangu mimi nataka nilale huku leo.
Subutu. Kwa tabia hiyo ya ubakaji bwana na nani? Kwani sikujui wewe?
Sasa ukisema kubaka, mimi nilibaka mtu huyu mmoja tu Mwajuma, lakini nilishaachaga ya mambo yani sasa hivi mimi smart yani.
Utalala kule kwenye chumba cha kuku.
Kwa hiyo si namba alale kwenye chumba cha kuku.
Utalala kwenye chumba cha kuku. Na nakitaka kulala na wewe lazima nijijarabie sana nguo za kutosha.
Sasa wewe babu si ulisema ulibaka pididi, sasa wewe unaogopa nini babu?
Mwenye tabia yake aache bwana wewe. Karibu ndani.
Kwa hiyo nini umenikubalia?
Nimekukubalia.
Hapa ndo yani mimi ndo najisikia niko na babu. Yaani hapa ndo natulia unyama mwingi. Yaani hapa ndo nimejiachia.
Sasa hujakuja na simu ya wizi.
Simu hamna. Sasa alafu nilikumbusha. Nani bibi aliniambia eti una tambo eti siku hizi una tambo eti.
Tambo sili hapa. Ila sikupi.
Nataka niangalie babu, si unajua?
Hayo macho yanaonekana hajatulia, sikupi.
Kwa hiyo babu unaninyima unamnyima mjukuu wako yani.
Usije ukanizuru. Ila ukinizuru mimi umekojolea jeshini.
Oh. Sawa, lakini tu nikwambie babu. Kuna watoto huku ukizembea zembea wanapita na ili tambo hili. Ili tambo hili wanapita nalo.
Subutu. Subutu.
Lakini mzee Chupi ulikuwa una hatari. Ile sema mzee Chupi ulipididiwa na pididi. Yaani mimi naona kabisa.
We mama yako sana ogopa kukupa habari ya mimi baba yake ndo anaona aibu kwa nini nimepewa jina la mzee Chupi au kufuli ya sehemu za siri.
Hebu niambie mzee. Kufuli tena?
Ndio hiyo hiyo.
Sema bi mkubwa yule, si unajua wale watoto wa kike, mama zetu, kwa hiyo hawezi kuniambia pigo hizo. Alafu mimi mwenyewe naelewa nikifika kwa babu kama hivi kupunguza stress, ananipanga, ananipa madini kama ya zamani. Yaani leo ndo nimekuja kujua kwamba
Kwanza afadhali umekuja. Baadaye nataka unifundishe kucheza mapilano.
Sio mapilano, mapiano.
Mapilano.
Mapiano.
Hiyo sawa.
Yani si ndio maana nikakwambia 6 number ni namba 6 zinajua kila kitu.
Sawa sawa. Hebu nipe hii.
Hii hapa. Sasa hii ndio kodi zenyewe hii.
Ndio inalipa kodi.
Si inalipa kodi. Yaani hizi ndio kodi, yani 6 number, yani ukisikia zile namba si unajua ile. Yaani hizi namba ni si unajua hizi. Ila wale hawezi kuzielewa yani wazee kama nyinyi.
Hebu si ndio kidogo tu na mimi nijaribu jaribu.
Ile tukubaliane. Kwa sababu hizi 6 number yani tunakubaliana kwamba nikikupa hii alafu mimi baadaye mimi nikifanya vicheche yangu usinizuie, yani mimi nachomoka kama kawaida, si ndio unyama?
Ukubaliana nini? Lete basi.
Fresh.
Usinivalishe.
Sasa ndio inabidi nikuvalishe.
Hiyo kama unamvisha mpenzi wako pete.
Mpenzi wangu.
Kwa nini sijivishe mwenyewe hivi?
Hapo nyama.
Sasa imetulia.
Hapo umetulia. Yani huu nyama.
Kilodeda kilodi hatari.
Sema nini babu? Tambo hili nilione kidogo basi si. Tambo.
Sikupi.
Kwa hiyo uniamini. Yaani mimi nimekupa namba 6 nini?
Sikupi.
Fresh. Vipi lakini msosi si upo ndani?
Upo ndani huko.
Umefanya mwenyewe makorombizo nini?
Nimepika roast ya mawe.
Ndio maana ni mzee Chupi, mzee Chupi. Nina wasiwasi lakini pididi. Atakuwa amepididiwa hapo.
Pitia uani huko, nenda jikoni.
Sina pidi hapo. Hapa si nyama.
Jikoni huko nyama kafanye nani wewe?
Sawa. Nyama tu huko. Kidogo.
Kule, au huko.
Kule. Ndio maana kuelewa babu.
Mtoto akiliana huyu. Makelele tu nini wini. Vidole vimekomaa kwa ajili ya kukimbizwa na watu.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, kuna viji mambo. Ya kama baba mkwe anakuuliza vibaya. Karibu mtaani kwetu, mtaani
Babu. Nataka nisepe nini ile? Chomoke yani. Sasa ndo nini hivi? Yaani si nimekuacha ndani wewe.
Naomba twende ndani. Twende ndani.
Wewe, si nimekuacha ndani lakini.
Sikiliza. Sasa wewe kama ulikuwa hujui sawa, mimi sio pididi, mimi ni Puff Daddy. Twende ndani.
Wewe siendi. Wewe nimekuacha ndani kabisa na kukuta hapa.
Wewe si ndio unajifanya unaweza, twende ndani.
Babu mimi siendi bwana. Umepaka nini hapo sasa?
Twende ndani.
Mbona ilifuta hii?
Nataka kuyajua kazi yake, twende ndani. Mimi sitaki kitu changu chochote usinipe mimi. Yaani usinipe chochote.
Babu hapana babu.
Naomba twende ndani.
Mi koti hii hapa, koti ile hapo. Siendi babu. Hivi. Mimi siendi. Mafuta kabisa inayoona.
Nakwambia ndio mafuta, twende ndani nakwambia. Wewe si unajifanya wewe mwizi sana wewe.
Babu mimi sijaiba. Mimi si nimechukua koti nitaka nijifunike niende ni.
Alafu nikwambie wewe ni mdogo sana. Sijui mnielewe. Alafu mimi long time ago, mdogo wangu long time ago.
Ndio umenipatia futa.
Sasa twende ndani.
Babu siendi. Ili futa babu, shika koti ili hapa.
Utakwenda wewe?
Babu siendi bwana babu. Ni nani nisame babu? Ili futa.
Ngoja nitumie mbinu za kijeshi.
Babu, babu, nimechukua hii hapa babu.
Utakwenda uendi?
Nimechukua hii.
Nachukua lakini twende.
Babu siendi.
Twende, nakwambia twende.
Babu mimi siendi. Siendi babu. Sina namba itaendaje ndani babu?
Nipe na simu, lete simu. Lete simu wewe.
Hivi babu kweli au mbona kama unanichezea mchezo hivi?
Wewe utaka kuyajua ya kubwa. Lete hiyo simu. Nyewe wasanii huko mnamna eti mtu unampeperusha na sisi hatupeperushi, tunafanya live.
Ndio maana.
Eti mtu mnauyamisha kama upepo, mimi nafanya live mzee.
Yaani
Hebu nipe simu hiyo.
fresh mchawi tumekujua. Kumbe kwenye ukoo.
Sio mchawi mimi gwiji amenishindwa. Mimi mwenzako hapa hapa Dar es Salaam nikiomba mvua leo leo inakuja na inakatika. Mimi ndo nalitaga mvua.
Wewe ndio ulimuua babangu mzazi, wewe ulimuua babangu.
Mjinga wewe.
Haiwezekani. Yaani si mnasaka kwenye ukoo nani mchawi, kumbe ni wewe. Yaani babu wewe kumbe wewe mchawi, wewe mchawi.
Sasa kwa umesikia mimi kwa taarifa yako huko nilipokuwepo, serikali yenyewe inaniajiri mimi. Inasema watu wakijifungia gesi wananipigia mimi simu. Bwana tunataka mvua, tuko na wapenzi. Mimi nawashushia mvua hapo kutwa nzima. We ni nani wewe? Manyonyo yako we ni nani? Usinishike huko wewe bega wewe.
Hivi wewe babu mchawi au nini?
Wewe unanichukuliaje? Pita huku.
Wewe jini walai tena mchawi.
Wewe mwizi.
Nimefunga mlango kabisa na kukuta hapa nimefunga mlango. Wewe mchawi walai tena wewe mchawi.
We sema wewe ukamwambie, yaani nenda kamwambie mama yako unaiona hii nyumba. Hii nyumba kwa taarifa yako ilikuwepo Temeke. Mimi ndio nimeivuta pale nimeileta huku Mbagala Kingugi kwa taarifa yako. Nimeivutaje vutaje najua mimi mpaka nikashtakiwa nikatolewa mpaka kwenye magazeti kama msanii mkubwa. We ni nani wewe?
Yaani babu umekuwa mpaka mchawi, yaani mpaka mchawi. Nimefunga mlango kabisa, nimefunga mlango. Nimefunga mlango ule pale na kufuli nimefunga na kukuta hapa.
Sasa huo uchawi mdogo tu nimekuonyesha kwa taarifa yako. Ndio maana mimi naitwa Mzee Chupi. Ukome tena hata kuja hapa kuomba maji. Mshenzi usiojielewa wewe. Toka.
Manyonyo mkubwa. Toka!
Lakini sawa tu fresh.
Toka! Manyonyo wewe yako. Wewe unachezea chezea watu. Wewe kwa nini unaniita mimi mzee Chupi kwa ajili gani? Mimi nimetambikiwa, na nimetambikiwa gesti. Ndio maana naitwa mzee Chupi.
Babu.
Bwege wewe.
Babu. Babu.
Mwiu.
Babu nduongee basi kidogo babu.
Mimi kwa taarifa yako hata kwenye hii dunia kama ulikuwa hujui, mara ya kwanza kabisa mtu wa kwanza nisikilize, mtu wa kwanza nisikilize sasa.
Mbona? Babu. Mimi nataka nikuombe kitu babu.
Mtu wa kwanza unataka kuijua historia ya mzee Chupi?
Sitaki kujua. Kwanza ushakuwa tayari mchawi.
Sawa, nisikilize. Mungu alipomuumba yule Adamu alikuwa peke yake. Mimi ndo nikaweka maombi yangu kwenye message, ndio maana unamkuta mpaka hawa amekuja.
Sasa
Unafanya masiala, hakuna mimi mwanamke asionijua.
babu, sasa kama uwe mchawi, sasa mbona unifanyie mpango basi nikiiba nisikamate?
Sepa kajambe mbele huko. Nimekwambia nenda. Isigino kile kama mimba ya ng'ombe. Yes.
Ni shida. Uyoga. Uyoga.
Abe baba.
Utalisi nyumba ya Kigamboni. Utalisi nyumba ya Kigamboni. Na kaka yako unaye atalisi nyumba pale Ilala. Sawa. Alafu kuna shamba kule Chamazi. Wewe utachukua zile eka 10 na wewe mwenzio atachukua eka 10 Chamazi. Sawa. Alafu hii nyumba hapa hii mtapangisha kwa ajili ya kupata chochote. Sawa.
Sawa baba. Kwa nini unasema hivyo?
Yaani mimi nina shida kweli jamani. Yaani shida ni iko nami kubwa. Mimi nimetoka kwa mganga. Unaona pale imekungumu ya shida kabisa, hata huyu akumalize shughuli sababu hela sino. Kwa nimeenda kwa mganga ili nipate hela kidogo niwasaidie kuwaelekeza nyinyi maisha. Sasa nimefika kule bwana, kuku kadokoa manani. Kadokoa punje 3 za mchele. No. Kadokoa punje 3 za mchele tu, ina maana mimi maisha yangu miaka 3. Umeona?
Ndio ilivikawa. Ndio ilivikawa hivyo.
Kadokoa punje 3 za mchele.
Punje tatu. Kwa punje tatu una survive miaka 3.
Miaka 3.
Ah.
Asijui wanangu, naona mmenielewa.
Kwa mimi nimekuelewa. Kwa mimi nimekuelewa. Wewe umemuelewa?
Mimi hata ingi kichwani.
Haingii kichwani. Ashakwambia ametoka kwa nani? Kwa mganga. Sawa.
Na sababu iliyokufanya uende kwa mganga?
Ameshakwambia kwamba ni ugumu wa maisha hujawahi kuku.
Wewe mwenyewe kusoma shule.
Asa babangu, hamna njia nyingine ya kufanya zaidi ya huyo mganga? Hauna mganga mwingine?
Yaani ile kama Illuminati. Ile kama Freemason, ukishaingia mkataba umeingia ifutiki tena.
Akopi na wewe kufa.
Sasa naye ndo maneno gani unayoongea?
Sasa sijui inakuwaje bwana mdogo. Hizi mali nimegawa sawa?
Hizo mali hujagawa sawa au umegawa sawa. Sasa kwa sababu wewe unakufa.
Ndio.
Wewe wakufa. Mimi naomba tukuzike kama wale machifu wa zamani.
Ishie hapo hapo.
Unizikaje?
Yaani wewe unafurahia kabisa swala ambalo analoongea baba. Yaani kula yako wenyewe mpaka Mungu aingilie kati, alafu unafurahia tu mzee akifa.
Wewe akifa utafanya nini?
Ashakwambia yeye wakufa.
Kwa hiyo baba, niambie vizuri, labda nitakusaidia.
Ndio tu.
Huyu kakangu kashapotea.
Huyo mpumbavu namuona anafurahi sana mimi kufa. Anaongea kia olela oleli tu. Angalia taka mganga wewe anapiga simu. Kaniambia niwaambie mapema. Ndio kashaniambia hapa mganga.
Ndio yeye.
Sina nguvu hata kuongea naye. Nakumbuka tu punje tatu.
Ndio. Sasa tutafanyaje? Kaka mtoa mawazo basi.
Kuna la kufanya. Mimi mzee, labda nimalize hivi kwamba mimi ushauri wangu wa mwisho,
Ndio ndio.
itabidi uzikwe na huyu.
God have mercy upon
Ndio ndio.
Ukishazikwa na mdogo wangu, mimi hizi mali nizitawale mwenyewe, kwa sababu akibaki huyu tutakuwa tunagombana.
us.
Hivyo unakisikia unachokiongea? Yaani unakazana tu hapo unaongea na kofia yako kaganda la chenza. Wewe baba anakuambia vitu vya msingi unakazana akifa akifa. Wewe akifa
Na mwache tu. Mimi nauza.
kuwa serious basi.
Unauza?
Nauza namwachia tu huyu mmoja.
Baba usiseme hivyo.
Mimi nauza na kuachia mmoja. Huyu anadharau huyu.
Huyo wakufa miaka 3 sio mingi, anakufa.
Utakufa wewe mwenzio utamwacha. Kofia ile kaganda la chenza. Baba.
Unaona kwanza.
Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Haki ya Mungu nimegairisha kufa.
Kwa hiyo hutaki kufa.
Sitako.
Miaka 3 tu sio mingi hiyo.
Wewe mbona unakazania mzee kufa?
Ndio mimi.
Wewe akifa utasaidia nini sasa hapo?
Huyo wakufa. Kashakwambia wakufa. Asha saini huyo. Punje ngapi nini?
Baba unaona maneno?
Mchele mitatu.
Wewe mwache neno la kufa nataja kisiki masialo masialo.
Wewe basi utakufa wewe.
Mimi nimegairisha na nauza nyumba yako kwa nauza. Inabaki ya huyu tu.
Ukishajifikiria mimi utaniambia.
Unajifikiri gani?
Nenda bana kofia yako kaganda la chenza.
Mbavu zake wewe.
Baba mimi nakwambia kila siku mtoto wako huyu anapotea bangi hizi oh.
Ndio maana ukimwona nyuma kaa kibao cha mbuzi.
Miguu ile kama spoko.
Kama tetema.
Bana mzee ushanichanganya. Wewe niko unaenda kwa waganga sasa hivi wewe chigo unaenda kwa waganga unatafuta nini?
Nakuchanganya nini? Au sijui nani alinishauri.
Hicho ndio ulichokitaka.
Sasa cha ajabu mganga kachukua punje tatu, yani tatu tukadokoa. Yule kuku alikuwa mvivu yule. Angedokoa hata punje 100. Ninge survive wewe. Yaani ningecheza disco mpaka juu ya bati. Ndio hivyo yani. Kuku mvivu yule. Punje tatu. Mwaka wa kwanza ndo napiga misele na danga kishenzi. Mwaka wa pili napiga sana pamba. Wa tatu nachukua gari napiga laudi naenda kugonga ukuta.